Leo spidi nzuri, watu wanapiga biliani ambayo tumelizoea na ushindi magoli kuanzia goli 2 na kuendelea. Lakini nimekuta mambo sivyo. Wachezaji wa Simba kama wamefungwa miguu vile. Mpira unachezwa wakati, finishing hakuna. Mipira haiendi mbele. Nimesikitika sana.
Lakini kuna baadhi ya washabiki wanasema kwamba kama vile gari la Simba ndio leo limewaka baada ya michezo mitatu bila kuvuna point tatu na leo hatimaye wamevuna point tatu. Lakini wewe mbona uko tofauti nao?
Sijaridhishwa kabisa. Hivi ninavyozungumza, kesho napanda basi naelekea Ziwa Nyasa. Nikirudi huko majibu yatapatikana.
Wewe unaelekea Ziwa Nyasa kufanyaje sasa?
Watu watulie, ni mambo ya ndani haya.
Kwani unaishi wapi?
Mimi naishi Keko. Lakini kesho napanda basi naenda Ziwa Nyasa, naenda kuonana na wazee kule. Nikirudi huko majibu yamepatikana.
Nini kikubwa ulichokiona mpaka ukasema lazima Simba uipandie basi uende Ziwa Nyasa?
Nimeumizwa sana, naona wachezaji wangu kama wamefungwa miguu vile.
Wamefungwa na nani sasa?
Huwezi jua. Huwezi jua. Kuna watu wanatutafuta huu mwaka wa 4, mtoto anazaliwa mpaka anaanza chekechea, watu hawajapata ubingwa. Kwa hivyo kuna namna. Kesho napanda basi naenda Ziwa Nyasa.
Unataka kuniambia kwa mwendelezo huo inawezekana pia hata ubingwa msichukue?
Ni mapema mno. Nikirudi Nyasa nitakuwa na majibu sahihi kabisa.
Kwa huna la kuongea kwa leo.
Kwa sasa naomba mniache kidogo, nikirudi Ziwa Nyasa nitatoa majibu.
Hakuna performance yoyote uliona licha ya kuondoka na point tatu.
Nimesikitika sana. Sijaona ile biliani ambayo nalifahamu ndani ya Simba. Naomba na Simba sifanye fujo aina yote ile mpaka nitakaporudi Ziwa Nyasa.
Wakusubiri.
Wanisubiri, wawe na uvumilivu.
Waulizie bwana Kidedea yuko wapi? Karudi jamani.
Ponela, Abel Ponela almaarufu Kidedea. Nikirudi hapa nitatoa majibu. Asante sana.
Anasema.